Hello guys, and welcome back to yet another episode on Practicum Experience. Guess what? Today I've walked to one of the places of attachment where some attachees have been attached, and I'm privileged to be joined by an amazing guest. He is going to share with us his life experience while on an attachment. If you can remember last time I used to interview them after the attachment period, but now I have visited them at the place of work. Wacha akatuelezea how is the experience over there na anaendelea aje, ataacha ama ataendelea. If you know you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please do so.
Let me give you this opportunity tukaweza kumjua, tujue ametoka wapi na anafanya nini na ako wapi as we talk now. So welcome so much.
Okay, so my name is Shem Imana. I'm a career student at the University of Chuka University. I'm proud to be here with you. Yeah.
Nimefurahi pia kukuja.
Nimefurahi sana kukuona. Kama tunaenda pale kwa Kaunda TV. But today I'm very proud that I'm with you live.
Leo uko na mimi hapa.
Kabisa.
Ulikuwa umemiss kuona.
Nimemiss sana. Siku moja tufanye interview.
Okay, umeacha Chuka lini na Chuka? I like ulitoka Chuka lini?
Chuka the moment we closed, yeah, natoka huko. Nikapata attachment hapa na pale. Yeah, kisha nikakuja huku.
Okay, ukatachwa.
Yeah, so attachment yangu ni nilipata attachment yangu Tandao TV, where currently I'm Tandao TV doing my attachment, and I hope it is going to be the best one. Yeah.
Sasa umetoka Chuka, umefika Tandao, Tandao kwa Bungoma, right?
Yeah.
Today I'm in Bungoma, by the way.
Yeah, hata mimi I'm proud to be this town.
So ni mara yako ya kwanza kuwa Bungoma?
We have been here, but not so long. No, my neighbor in county now.
Okay. Unajua inakuwa sometimes ukipata kama ni attachment watu wanatend kurudi kwao.
Yeah.
At least umeexperience.
Kabisa.
But how was your day one?
Ah, my day one was, of course, binadamu lazima at least you grow, you know expectations. Yeah, I came here, I found the people. Though I did not come the first day, I came on the third day. Yeah, nimewapata wenzangu. Kisha nikacope now. With the management, they are so good, so welcoming. Yeah, the one was so good. Yeah.
What were your expectations and how did you find maybe ulitoka huko Chuka ukisema, nikifika Tandao, I find Tandao is a very big room, by the way, iko na station kama 10 hivi.
Yeah.
So how was your expectations and what you found out?
So Tandao TV, first of all, I was watching this TV when I was a kid. So I was very curious to know more about Tandao TV. So the moment nilifika huku, nikapata the place is so good. Yeah, day one, nikapata studio, na nilikuwa sijawahi ingia kwa Tandao TV. I was so proud.
Unataka Tandao ulikuwa kwa studio at any time?
No, maybe radio stations, but TV station, I've not been there. Yeah, so I'm very proud to be here in Tandao TV.
How is the atmosphere when you compare like ya Tandao na Chuka? Ukisema Chuka.
Of course, hapa tunakuja attachment, you cannot compare the atmosphere here with the school. There are so many things here. Ukikuja, of course, mambo na nyumba, kuchukua kwa the environment, upate nyumba geni, hauna, you are not fully equipped with equipment. Ukuje huku upate sura mpya, upate wenzako hawajui, tena uunde rafiki nao polepole. Yeah, it becomes so, mara ya kwanza ni ngumu kidogo, lakini ukiendelea kucope up na wenzako, kisha mambo yanakuwa sawa. Yeah.
Umenikumbusha kuhusu nyumba nikakumbuka my time while I was in attachment.
Yes.
Niliteseka sana kupata nyumba. By the way, sasa hivi na connection kupata nyumba.
Imekuwa mbaya sana. Yeah, nyumba inasumbua. Maisha hapa kwa nyumba, maisha ndio sio rahisi sana as an attachment student because everything is new. You are not hujakuja vitu zote, just something to sleep, something nguo zako ya na gas.
Mattress peke yake.
Hakuna mambo mengi
That essential tu ni mattress, gas na na nguo.
na nguo. Wewe ufike asubuhi, uende attachment yako, urudi jioni ulale. Yeah.
How is life hapo outside before ufike Tandao asubuhi asubuhi? Like kule nje kwani?
Kule nje kwanza I'm proud here the TV is just kwa town. So it finds me more interesting. Iko sawa kwa town, at least the town is working.
Mambo watu wamechangamka, ukiwa na friends zako, at least sio mbaya. Life hapo nje outside the TV is not bad.
Mbaya.
Yeah.
Hujainama so far?
Ah, maybe ningali mwingine, maybe mzazi alinipatia pesa kidogo. So maybe unipe kama one month.
Okay. Nianze kutafuta junior.
Nianze kuomba za sukuma.
Anyway, that's nice.
Yes.
Okay. You find that shuleni kuna the theory that we are given. Sometimes kuna watu bado hawana hiyo experience ya practically. Yes, umekuwa theory, but kuapply it practically, maybe you've never.
Yeah.
So do you think that the theory or the content that you get in school is the same content yenye iko hapa Tandao?
Okay, the theory, some of them they are applying here, but also some of them we are getting new skills from here. Yeah, to be sincere. Because me, hata nikikuja hapa, hata nilikuwa sijajua video editing.
Ah, you're a journalist.
Nilikuwa sijui, yeah. Yes, I'm a journalist.
So nikitafuta footage zako, like, au kutengeneza YouTube channel yako ukasema like mkafunza hiyo mambo ya editing.
Okay, I have a YouTube channel, but I'm not active. I just go there, I watch videos from other people. But mimi personally sijawahi kuwa na ile nia ya kutengeneza my YouTube channel kisha niweke videos zangu. Yeah, so nilikuja huku nikajua video editing, one of my friend here the moment nilifika wakanionyesha video editing. And surprisingly, nilishika tu hiyo sahii I can edit videos for myself. Yeah, I'm proud.
Your first language. Ulikuwa sijaona mambo ya
Yeah, hapo kwa slow learner, you need to catch up with haraka haraka. Yeah.
So how is the relationship now, you, the colleagues? So ulisema like it was a bit, your one was a bit different because you find that colleagues, they are new, you never met some faces, like umejikuta tu wewe, like you don't know anybody. So you start from there. How was it? How is the relationship? How so far vile umeinteract na watu naona kwaje?
Okay, my connection with my friends here, of course they want si rahisi. But surprisingly, nilifika hivi I got two of my friends. Yeah, then we tukaingiana. Then kutoka hapo things mambo imekuwa poa. My colleagues au wengine pia they are talking very good, they are very friendly. Everything is cool, tunasaidiana kazi hapa na pale, editing. Yeah.
Moja vitu crush. Like uko na grudge na anybody?
Ah, kuna these people.
Basi tutabikirana.
Amesha tena watu ni watu wachangamfu, watu wa story. Yeah, watu wazuri, watu mnaongea tu mambo yenu. Yeah.
Hujapata hujapata mpoa bado.
Sijapata mpoa. Hapa I maintain professionalism. Si ndio?
Eh, tunasikianga for example kama ulikuwa sijasema mimi sijui, kile nilikwambia sijui kitu kama hiyo.
Yeah. Sawa.
But for example ulikuwa na mpoa Chuka, umekuja Bungoma nao. So ukiona mpoa amekunice, unaweza kuna ndio cheat wewe wa Chuka.
So hapo mambo yanakuwa ngumu kidogo, lakini niko na mpoa, but I want to remain loyal to my girlfriend.
Wow.
Ukimhitaji, utapiga simu akuja nione.
Wow.
Yeah.
That man was here. So good man.
Thank you.
The girl is love.
Yeah.
What do you want to cheat vibaya?
I love my girl, so I cannot stop now. Yeah.
So umesema the experience like umefind best and now is the best for you.
No, it's a very nice place.
Very nice. So yeah, and you ni nice because me when I came in the morning, they welcome I'm very grateful by the way.
Yeah.
Nilifurahia. Kama inakuanga hivyo, I can say it is the best place for you guys.
Yeah.
So what is the proudest experience? Like naweza sema so far kuna kitu ilinifurahisha manze. Like sasa una feel good na jana hata nikika Citizen TV naweza fika. What is that proud experience?
Kwanza, I'm very proud. First of all, when I was a kid, nilikuwa nataka one day at least nionekane kwa TV, ama at least sauti yangu isikike kwa TV. So, I think I fulfilled that one. Because nimekuja huku, I've done my first videos, they have been there. Yeah. So I'm very proud. Nimeonekana kwenye hata rafiki yangu mmoja jana na text akaniambia, "Oh, Shem, leo tulikuwa tuna TV." Nasema, "Yeah, that's me."
Hi.
Yes, I'm very proud. Yeah.
Hata mimi nakuwa na tune in Tandao. Mnikumbushe, hiyo ndio yetu. Like nitaipima yani. I must tune in to Tandao.
Yeah. Yeah, I'm very happy about that.
Nione vile kunaendelea. But mimi nakutakia kila la heri by the way.
Thank you so much.
So in everything that people wanna need, like because it's a new place, it's a new thing for you, it's a new experience, new people Your meeting, there must be challenges ambao unapitia either there outside na unaishi home penye umetokea, the place now you're being attached. Or hata kama umesema ni poa, there must be some challenges. So what are those challenges that you may be going through?
Okay, challenges they are there. Nothing can be perfect. Yeah, so challenge number one outside there. As I said, the challenge of housing, yeah, it could be complicated. Kitambo upate nyumba, inachukua muda, ama unaweza pata nyumba iko karibu na kwenye station unaenda. Unapata kutoka kwa nyumba, unatembea kidogo, kama upande bike, ufike tuseme attachment. So hiyo challenge nyingine kubwa sana kwa attachis, especially kama mimi tunapitia. Yeah, another challenge is about here. Yes, we have some challenges. Maybe there are concepts about you na concepts zinakuwa introduced na hujui maybe.
Yeah.
For example, today I've been introduced to something we call Outlook. Yeah. It becomes a bit complicated. But the moment you learn that concept, mambo yanakuwa poa. So learning, it's all about learning. Yeah, so that's the challenge I'm facing. But with time, I'll be okay.
Utacope. Niliona ukisema wewe ulilala, ukoje huko, nakuja huko mwezi wa saba hivi, nakuja kuona vile unaendelea.
Yeah, utakaribisha.
Anyway, that's nice. So what are your, like, ni nini ungependa? Because I know Tandao they are going to see this video because najua utaenda kuonyesha na wataenda kukama across this video. Ni nini hiyo ambayo ungependa, like una feel they need to, like, wanafaa waguzie guzie guzie. Maybe you saw it somewhere or something that they need to improve on.
Okay. So Tandao TV is a very nice TV. Yeah, because they are bringing what's very good for the community, the society. They are bringing news live, they are bringing news. Okay, hapo kwa live, challenges yao. Tandao TV is a TV inajulikana sana. So ningewaomba tafadhali kama maybe at least they start going live. Yo, if the news being there, you can go on the YouTube channel, you can go there live, you can watch the whole programs live on TV. Yeah, that's one thing that you can ask for the Tandao TV management.
That's
Yeah.
nice.
Chingine, they need to improve maybe on the equipment. Yeah, they need to have more cameras for field work. So ili bado haijatumwa.
Hujatuma field bado. Ukienda field kwanza siku rahisi. During our time utakuja ulikuwa unatuma field, unaweza tuma field, alafu umeambiwa just go. I'm just surprised that bado hujatuma field. So during our time ulikuwa unatuma field, unaenda and unaleta story. Yes, it's your very first time. I'm happy about when umesema Tandao, like umeshafunza mambo na editing, umetuma field and maybe unasema mtu kama vile umesema you never knew about video editing. Umeenda umechukua footage zako, umefika. I don't know where to start. Yes, umeleta footage zako, umeleta kila kitu, but you don't know what to do about it. So I can see there Tandao wamefanya very good work, they at least.
Yeah. Yeah.
So field ni siku rahisi but
So hapo tunangoja kwa sababu tuende field tuanze hizi news, tulete news live. Yeah.
so as we conclude, because I can see my director ananiambia the time is no longer on our side. So what advice can you advise those who are having the ongoing attachment, those the second years? I'm surprised that there are second years that are on attachment, but the upcoming wenye watakuja kwenda attachment and those who are still having attachment, how can you advise them?
So my advice to the second years of those who want to for attachment opportunities, I advise them to come to Tandao TV. Here, you are welcome here, wanakukaribisha vizuri, unafunzwa vizuri, unajua vizuri, unaonyeshwa mambo yako pole pole tu. Kama Tandao TV is TV for everyone, wanakaribisha watu vizuri, come here, you learn, you experience, you get those skills. Then let's go out there and do the work. Yeah.
Utaki kuambia waende huko nyumbani kwao wakafanye vernacular, wakuje huko express, ndio?
Yeah, Kiswahili and English, at least they are languages ziko available. Kila mtu atasikia. Yeah. Vernacular pia iko sawa tu, but for me, I prefer to do Swahili than English. Yeah, because those are the languages that I can do very well. Yeah.
Okay, thank you so much. I'm happy. I'm happy for you. I'm happy also for creating your time. I know the schedule is a bit fixed, but nimeshukuru sana for creating time for me. Thank you so much. So, mimi pia naweza prove that Tandao is a good place. Since I came in, in fact, nilikuja mapema mapema because of the schedule ya kupata pia chance. Pia kuwapata ni ngumu, but I'm happy that Tandao welcome me na tuko wako sawa. I can say they are okay. So, because I can see the time is not on my side, thank you so much.